Ni heshima kwangu, na kabla sijaanza kuisoma historia hii ya mtu wa Mungu Pastor Rich, nianze kwanza kukushukuru sana baba. Asante kwa kunipa heshima hii. Nimeanza kukufahamu mwaka 2019 wakati ndo naanza kuingia kwenye hizi media, na kitu kikubwa ambacho nimejifunza kutoka kwako tangu siku ya kwanza nimekufahamu ni namna ulivyokuwa na roho ya ujasiri. Ujasiri ni roho, sio kila mtu anakuwa nayo. Ni watu wachache ambao wanapata neema ya kuwa na roho kama hiyo, na miongoni mwa watu hao ni wewe Pastor Rich. Kwa hiyo namna ya roho yako ya ujasiri, maono uliokuwa nayo makubwa, vimenifanya nijione mtu mwenye bahati kutumika na wewe katika sehemu ya utumishi wako. Umekuwa ukiniitikia wakati unaofaa na usiofaa. Nikikuita baba, nikikwambia na jambo langu unanisaidia, na mimi nakushukuru sana kwa hilo. Na nikianza kuisoma historia ya mtu wa Mungu Pastor Rich, mtu wa Mungu alizaliwa tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 1993 katika hospitali ya Temeke pale jijini Dar es Salaam. Lakini kwa kuwa mama yake aliishi jijini hapo kama mfanyakazi wa ndani, Pastor Rich alijikuta akirudishwa Songea akiwa na umri wa miaka 2 pekee. Maisha ya ukuaji wake yalikuwa magumu sana, hivyo mama yake akalazimika kumpeleka kijijini Mletele hapa hapa mkoani Ruvuma ili alelewe kijijini hapo na bibi yake. Na kwa muda wa miaka 23 tu malezi yalikatishwa mara baada ya bibi yake kufariki mnamo mwaka 2016. Mama yake mzazi amewahi kusema, nikimnukuu, alizaliwa kwenye familia ya wacha Mungu sana hapo nilipokuwa nikifanya kazi. Walimpenda sana Mungu, walikuwa ni Waroma wasiopitwa wala misa yoyote. Hata alipozaliwa Richard hakupewa dawa yoyote ya kienyeji zaidi ya kidani cha moyo mtakatifu wa Yesu, nacho alipewa kama zawadi kutoka kwa mama mwenye nyumba hiyo. Ni dhahiri kuwa Mungu alimchagua tangu akiwa tumboni mwa mama yake, na hilo lilionekana wazi kupitia malezi na ukuaji wake. Baadhi ya watu wa karibu walisema Pastor Rich alikuwa ni mpole sana, jambo ambalo limeshuhudiwa mpaka leo, kwani Pastor Rich anapenda sana kuwa peke yake. Bibi yake naye aliwahi kunukuliwa akisema, na mnukuu, ukuaji wake umekuwa wa shida sana. Ameanza kutembea akiwa na miaka 3, ambapo hii sio hali ya kawaida kwa mtoto kuanza kutembea kwa umri wa miaka 3. Amesumbuliwa na tatizo la kifua akiwa mtoto. Kifua chake kilikuwa kikubwa na kilikuwa kimetangulia mbele, hivyo unavyomwona sasa ni ishara tosha kwamba ni Mungu amemsaidia. Wahenga wanasema maji hufuata mkondo. Tumeshuhudia ukweli huu kupitia ukuaji wa mtu wa Mungu Pastor Rich. Nyota yake ilianza kuonekana mapema, kwani alipenda sana ibada kiasi cha kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa shirika la kipapa, yani kikundi cha watoto wa cha Mungu kwenye dini ya Roman Catholic. Nafasi hii aliitumikia kwa mwaka 2003 akiwa darasa la 3. Pamoja na kuwa kiongozi katika umri mdogo na wengi kuona labda ingekuwa ni ishara njema, mambo alianza kubadilika, kwani Pastor Rich aliachana kabisa na mambo ya Mungu akiwa darasa la 4. Hakuwa akihudhuria tena misa wala jumuiya ndogo ndogo kama ilivyo desturi ya Waroma. Bibi yake alilazimika kumrudisha kwa ukali na adhabu mbalimbali, lakini haikuwezekana, na badala yake ilizidi kuwa mbaya, kwani alianza tabia ya udokozi mpaka kanisani. Kwenye moja kati ya mahubiri yake, mtu wa Mungu Pastor Rich aliwahi kunukuliwa akisema, mimi nilikuwa mwenye dhambi sana. Nilipokuwa nikienda kutoa sadaka kanisani, nilikuwa natoa shilingi 200, halafu nachukua change shilingi 900. Lakini kama yanenavyo maandiko kuwa aliye wake Mungu humrudia, ndivyo ilivyokuwa kwa mtu huyu wa Mungu, kwani mnamo mwaka 2006 Pastor Rich alifanya mafundisho ya Biblia kwa ajili ya kupokea kipaimara, na ndipo alipowashangaza watu wengi kwa uwezo wake wa kujibu maswali mbele ya jopo la watawa na viongozi wengine wa dini waliokuwepo. Na miongoni mwa watawa waliotumwa na Mhashamu Baba Askofu wakati huo alinukuliwa akisema, umejibu maswali kwa uwezo mkubwa sana, hivyo na wewe nakupa cheo cha kuwahoji maswali wenzako kama sisi tunavyofanya. Na hivyo Pastor Rich alikuwa miongoni mwa wanaotahini wengine. Mwaka 2007 Pastor Rich alihitimu masomo ya elimu ya msingi na kuchaguliwa na kujiunga na elimu ya sekondari kwenye shule ya kata inayoitwa Mdandamo Secondary School, ambapo ilimchukua miaka 2 tu kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa TYSS. Hiki ni kikundi cha wachamungu wa Kiroma kwenye elimu ya sekondari. Wakati huo ndipo aliposimama kama mwalimu wa dini akiongoza misa kila siku za Ijumaa kwa miaka 2. Mwaka 2012 Pastor Rich aliokoka na kuanza maisha mapya nje ya dini yake ya Roma, ambapo mwaka 2013 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana kwenye dhehebu la Deliverance Church International Songea, na aliitumikia nafasi hiyo mpaka mwaka 2018, huku mwaka 2016 akichaguliwa kuwa mwenyekiti msaidizi taifa kwa makanisa la Deliverance Church International. Pastor Rich anasema tarehe 5 ya mwezi wa 5 mwaka 2016 alisikia wito ndani yake, kwani kuna mhubiri alialikwa kanisani kwao, ambapo alipokuwa akihubiri mhubiri huyo alipenda sana na akajisemea moyoni kuwa na mimi ni lazima niwe kama huyu. Hapo aliamua kumaanisha katika kumtafuta Mungu na kuamua kuacha maombi ya kufunga. Aliamua kuanza maombi ya kufunga siku 40 huku akitumia muda mwingi kujifungia ndani. Pastor Rich amewahi kunukuliwa akisema, nilifunga sana. Ulifika wakati katika mwaka nafunga mpaka siku 300, huku baba yangu wa kiroho akinisisitiza kuwa nipende sana kusoma neno la Mungu. Hali hiyo hiyo ilidumu kwa muda wa mwaka mzima, na ndipo alipofanikiwa kusikia sauti ya Mungu ikimtaka ajue kuwa yote yanayoendelea ni yeye ndiye anayesababisha, kwani alimuumba kwa ajili ya kazi yake. Pastor Rich alinukuliwa akisema, siku moja nilichoka sana, niliona nimefika mwisho, akili yangu ilichoka, kwanza nilipoteza tumaini, lakini ghafla nilipokea ujumbe kwenye simu yangu kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kuwa ni mtumishi wa Mungu kutoka Dar es Salaam. Aliniambia, Richard, nina ujumbe wako kutoka kwa Mungu, nitakutumia hivi karibuni. Na ujumbe wake ulisomeka kama hivi: Richard nitambariki, nitalijenga jina lake kama akiendelea kujenga jina langu. Nitampatanisha na maadui, watu ambao hawakutegemea nitampatanisha nao. Nitampatanisha na watu maarufu, lakini mara zote lazima aishi kusikiliza sauti yangu. Sauti ya upole, sauti laini, sauti isiyopiga kelele, sauti isiyosukuma, sauti isiyosogeza wala kumlazimisha mtu. Hiyo ni sauti yangu, na hiyo ndiyo sauti anayopaswa kuisikiliza, na akiishi kuisikiliza mambo hayo yote yatatimia. Mwambie mambo hayo yote yatatimia. Mwambie familia yake pia itakuwa sauti na watazungumza. Kila mtu na watu wote pia watakuwa sauti na watazungumza. Maisha nayo yatakuwa yakizungumza, na sauti nyingine nyingi unaweza ukazipa majina zitakuwa zikizungumza. Lakini sauti yangu, Roho wangu atakuwa akizungumza kwa sauti laini na polepole kuliko hizo sauti nyingine zote. Hizo sauti nyingine zitakuwa kubwa na zitakuwa na mvuto, lakini sauti yangu itakuwa ndogo na chini. Lakini awe makini na afocus ili kusikiliza sauti yangu. Kufocus, hiki ndicho kitu anachotakiwa kufanya mara zote, lakini afocus ili aweze kushinda hizo sauti nyingine zote. Asema Roho wa Bwana, usiogope chochote. Troubles will come, lakini usiogope chochote, maana nipo nawe, asema Bwana. Upepo utavuma kwa nguvu kuja upande wako, lakini lazima ufocus, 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 asema Roho wa Bwana. Pastor Rich anasema wito ni miongoni mwa vitu vigumu sana, kwani pamoja na maelekezo hayo, lakini hakuna alichoelewa. Na ndipo tarehe 29 ya mwezi wa 3 mwaka 2017 niliitwa katika wito huu. Ilikuwa usiku wa manane, nguvu za Mungu zilinifunika pande zote. Sikuwa na uwezo wa kujitikisa, sikuona kitu mbele yangu zaidi ya sauti ya maelekezo. Ilikuwa ni sauti kubwa na nzito kama ngurumo za simba ikisema, na kuandaa kwa ajili ya kazi yangu kubwa duniani. Wewe ni mtume na nabii, usiogope kwa kuwa nipo pamoja nawe. Baada ya sauti hii niliacha kila kitu, niliuza vitu vyangu vyote, niliondoka mjini na kurudi kijijini kwetu ambapo nilijifungia ndani na kuanza uandishi wa vitabu kwa muda wa miezi 6. Sikuwa na uwezo wa kununua hata chakula.
Hivyo nilikuwa nikila mboga za maboga, viazi na maharage ambavyo nilikuwa nikipatiwa na mchungaji Faustin Mhagama ambaye aliamriwa na Mungu kufanya hivyo, huku mdogo wake ambaye naye ni mchungaji Deogratias Mhagama akitumika kwenye ukomavu wa wito wangu kwa kunipa vipindi vya mahubiri kwenye kanisa la Pentecostal International. Pastor Rich anasema anamshukuru sana baba yake wa kiroho Bishop Anderson Dennis Kawonga kwa moyo mkuu wa uvumilivu, subira na upendo. Ukizingatia historia ya ukuaji wake, Pastor Rich ilikuwa ya usumbufu mwingi, lakini yeye ndiye sababu kubwa ya kufika mpaka hii leo. Mara nyingi alinichukua ofisini kwake na kufanya naye maombi. Mara kadhaa nimeshuhudia yeye na mama wakinipatia chakula, lakini kubwa zaidi ni ile baraka ya kuachiliwa ambayo niliipata kwake kwa kumiminiwa mafuta kabla ya kuanza injili yangu ya kufa na kupona. Na huu ndio mwisho wa historia fupi kabisa ya mtumishi wa Mungu Pastor Rich. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Naitwa Immaculata Kayombo.